Vipi? Nakuja rafiki yangu, mimi nakuja. Lakini muda bado, haraka ya nini? Lakini muda bado. Mimi nimeshakuwa tayari hivi na ndo kutoka nyumbani hivi. Haya, poa. Waambie kwamba nakuja, waendelee kunisubiria tu.
Unakwenda wapi?
Nina issue nafuatilia, tena issue muhimu sana.
Kuna issue unafuatilia na maana ukujua kama mimi nakuja hapa?
Hamna, hujanitaarifu.
Na hata kama sijakutaarifu, ndo nishafika.
Na wale watu itakuwaje?
Kwa hiyo hao watu ni muhimu sana zaidi yangu.
Hamna, sijamaanisha hivyo. Ila sasa hivi tu ndo wanatoka kunipigia simu. Hamna shida.
Hakuna kwenda tena, si ndio?
Haya basi, karibu.
Baby.
Eh?
Mimi leo nimekuja kwa sababu kuna kitu kinanitatiza sana, alafu nahitaji kukuuliza na uniambie ukweli.
Kitu fulani kinakutatiza.
Yeah. Sana.
Kitu gani?
Okay, swali zuri. Mimi Feti,
Ne.
kwa nini utembelee gari? Kwa sababu kama ni maisha unayo, una majumba, eh? Una magari, una biashara kubwa unafanya na watu wengi, una miradi mbalimbali unafanya, lakini cha ajabu gari huna. Tatizo ni nini mpenzi wangu?
Hivi Ibra.
Yes.
Umetoka nyumbani hadi hapa kuja tu kuniuliza kwa sababu gani sitembelei gari? Ama ni kazi ya kufanya ulikosa? Unatoka nyumbani kwako kule kuja hapa kuniulizia tu kwa sababu gani sitembelei gari?
Hivi mimi nikose kazi ya kufanya kwako wewe?
Kwa nini uniulize hilo swali?
Kwa nini kuuliza hilo swali? Yaani ninahitaji kujua.
Gari. Gari, sidhani. Katika maisha yangu sidhani kama nitawahi kutembelea gari. Nilikuwa natembelea gari, lakini kwa sasa hivi sidhani kama nitatembelea tena gari.
Mimi nahitaji kujua kwa nini utembelee gari na kwa nini upendi gari? Maana kila siku tunatembea kwa miguu, tukienda sehemu fulani mara unachukua pikipiki, unachukua nini. Sasa sielewi, naomba uniambie ukweli.
Ibra,
Yes.
gari ndo chanzo cha kifo cha wazazi wangu.
Unasemaje? Gari ndo chanzo cha kifo cha wazazi wako?
Yaani baba na mama walifariki kwa ajali ya gari. Na hapo hapo nikaapa siwezi kutembelea gari. Si kwamba nakosa hela kununua gari, hapana. Hapana. Ninayo tu, hata kumiliki gari mbili, tatu. Babangu aliniachia mali. Nina mali nyingi tu. Lakini siwezi. Mara nyingi nikikumbuka, hamna, siwezi.
Kwa hiyo ni kiapo, umejiapiza kiapo.
Ndio.
Oh. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Alafu wazo hili ni zuri sana. Wazo langu ni kwamba naomba sasa mimi mwenyewe uninunulie gari.
Ibra, nimeshakwambia si kwamba nashinda kununua gari. Mimi naweza kukununulia hata gari mbili, ukisema tatu nitakununulia, lakini siwezi. Naogopa nisije kukupoteza mpenzi wangu, jinsi nilivyopoteza wazazi wangu.
Labda nikwambie kitu kimoja Feti. Kifo Mwenyezi Mungu amekipanga kila mtu na njia yake.
Tegemea mimi kumiliki gari ya kwamba na mimi nitafia kwenye gari. Basi watu wote walio na magari basi wasingekuwa wananunua magari kwa sababu zipo ajali nyingi zinatokea barabarani. Sasa ukiniambia hivyo haujanijenga chochote. Mimi ninachotaka uninunulie gari kama ulivyosema, una uwezo wa kununua moja, mbili, tatu na kuendelea.
Hamna, naogopa. Ndio.
Kwa na mimi niendelee kutembelea tu miguu kwa mguu, nini, baiskeli poa tu. Yaani unafurahi unaponikuta natembea kwa mguu, si ndio? Mimi naamini utaninunulia pete. Yeah.
Unaamini?
Utanunulia, kwa nini usininunulie sasa? Kwa nini?
Ah, Ibra, usinichekeshe. Siwezi. Nimeshakwambia siwezi mimi.
Sawa, kwa sababu hela kwako bwana. Sawa, haina shida. Niletee maji basi ninywe, maana mimi sitaki hata kuingia ndani.
Kwa nini? Yaani leo uingii ndani?
Mimi leo najisikia kukaa kwenye garden hapa, kama ni chakula kama nini vyote nitafanyizia hapa. Mimi leo joto la Dar es Salaam, si unalijua tena.